Bado watu wengi Tana River hawajajisajili ndani ya SHA. Watu 110,000 peke yake hapa wamejisajili ndani ya SHA kati ya watu 305,000. Mimi nataka kila mwananchi ujisajili ndani ya SHA. Sisi tutapanga haya mengine na tutapanga Tana River kuwe na madawa ya kutosha, tuwe na vifaa ya kutibu ya kutosha na tuwe na wauguzi wa kutosha, ndio Tana River iungane na Kenya, twende mbele kwa pamoja. Pia leo nimekuja hapa kuanzisha affordable housing. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 5 kujenga affordable housing ya watu wa Tana River County. Hapa Hola leo tumeanzisha nyumba 490 hapa, tumewapatia milioni 950 na hiyo nyumba nimesema ikamilike ndani ya mwaka moja. Nyie mnanielewa? Vile vile mimi naenda kule Minjila kupanga mambo ya manyumba kama hii. Kule Bura nimepanga mambo ya manyumba kama hii, kwa sababu nimesema vile tunapanga ajira ya vijana wa sehemu zingine, vijana wa hapa wafanye kazi kwa hii soko, wafanye watoke hapa waende wafanye kazi kwa affordable housing. Tukimaliza tuende mahali pengine katika mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Hii soko mimi niliwaambia watu wa Tana River, kina mama mboga, nilisema biashara ya kila mtu itaheshimika. Sababu hiyo ndio tumejenga hii soko hapa. Hapa Tana River tumewapatia hii Hola shilingi milioni 70. Ndani ya mwezi moja na nusu mimi natumana waziri akuja handover hii soko kwa wananchi wa hapa waendelee na biashara. Tunaelewana? Tunaelewana? Na soko kama hii tunajenga kule Garsen, na soko kama hii tunajenga kule Bura, soko kama hii tunajenga kule Bangale. Na nyinyi mtanieleza mnataka nijenge soko ingine mahali gani? Sababu nimesema yale yanafanyika Kenya lazima yafanyike hapa Tana River. Hapa imefanywa utafiti, sukari ile inachukua ama miwa ile inachukua miezi 24 kule Western Kenya, hapa inachukua miezi 11. This is the best place ya kugrow sugarcane. Tana River mnanielewa? Tana River mnanielewa? Alafu mimi nasikia sasa nyinyi mnapinga, mnasema ati hamutaki mambo ya uwekezaji hapa. Sasa nyinyi mnataka tuendelee namna gani? Eh? Mnataka tuendelee namna gani? Mnataka tuendelee na umaskini? Mnasema tujenge Tana River, tuwe na irrigation hapa, tuzalishe miwa hapa, tuzalishe mchele hapa, Tana River iwe ghala ya kitaifa. Hebu nione wala wanasema tuendelee namna hiyo Tana River. Eh bwana, ndio hivyo, ndio hivyo. Mimi nimemaliza canal. Mkinipatia tu mwaka moja, mtaona ile miwa itakuwa inazalishwa hapa, mtaona ile mchele itakuwa inazalishwa hapa. Hawa vijana wenu hawa wanahangaika watakuwa kazini, na nyinyi mtaanza kuweka pesa kwa mfuko, tuweze kubadilisha Tana River, tuweke utajiri, tufukuze umaskini, Kenya isonge mbele na Tana River iwe mbele yake. Tana River tunaelewana jameni? Tana River tunaelewana? Vile vile nimeweka pesa ya serikali bilioni 1.5 kwa mambo ya barabara zenu hapa Tana River katika bajeti ya mwaka huu. Na mimi nataka nihakikishe wakati tunapanga maendeleo ya Kenya tusiwache sehemu zingine za taifa letu nyuma. Pale nyuma kumekuwa na ubaguzi mwingi, ni kweli ama si kweli? Hii Tana River ikaachwa ikawa ni kiwanja ya watu kupigana na watu kuumizana na watu kuibiwa ng'ombe zao na watu kufanya uhalifu. Mimi nawaambia watu wa Tana River, mimi niko tayari kushirikiana pamoja na nyinyi na hawa viongozi wote, tuzime kabisa mambo ya ukabila, tuzime kabisa mambo ya vita na tuweke amani ili tuweze kujenga Tana River hii. Nawaomba nyinyi watu wa Tana River, please, tafadhali, Tafadhali mkubali tutengeneze Tana River hii. Hawa viongozi wote wafanye kazi kwa pamoja. Gavana afanye kazi na wabunge, wabunge afanye kazi na senator, senator afanye kazi na gavana, kila mtu afanye kazi na mwenzake, MCAs wafanye kazi na wenzao. Ndio hii Tana River muwe na umoja, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Lakini mkitengana, mkigawana, mkiwa na mirengo, mkiwa na sijui nini, hii Tana River itakuwa dhaifu na nyinyi mtapata hasara. Mimi nawauliza na nasimama hapa mbele yenu kama rais wa nchi ya Kenya, niwaulize watu wa Tana River, tushirikiane. Serikali ya Kenya iko tayari kusimama na nyinyi kidete, tujenge hii Tana River. Soko ndio hii tunajenga, affordable housing ndio ile tunajenga. Tunajenga soko kama hii kule Minjila, tunajenga soko kama hii kule Bura, tunajenga affordable housing, tunajenga mambo haya mengine, sitima tunasukuma, elimu ya watoto wenu tumepanga, na mambo yale mengine yote tumepanga.
Kuja kuzindua mradi huu maalum, mradi ambao haya, asante sana. Amesema ni mradi ambao utakuwa unakwenda.
Tutulie tafadhali, tusimame papo hapo.
Tembea hatua kwa hatua, ambapo sasa anakwenda.
Inajengwa ghorofa. Sauti yako. Tuko tayari.
Haya, asante. Amesema hiyo ni kionjo, si ndio? Kwa hivyo tafadhali, bwana mama mboga, kama ninyi mko mtakuwa mnakuja kidogo tu.
Nataka niwaulize maswali kwa ajili ya hii affordable housing. Ruto ni tutam ama si tutam? Haya, kwa ajili ya hili soko, Ruto ni tutam si tutam? Kwa ajili ya ile gravity ambayo ametuletea, Ruto ni tutam si tutam? Mungu ni mutaka muno huyu. Hola hoye! Hola hoye! Jameni, sikizeni. Sisi kama viongozi wenu, ukweli ni kwamba rais ametuambia tushikane pamoja, na sisi tumeamua tutashikana pamoja. Mimi nawaambia hii kazi ambayo tunafanya hapa, kazi ya kusaidia wananchi, tutashikana pamoja. Mumekubaliana hayo? Mumekubaliana hayo?
Tana River oye! Tana River mambo! Tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Nataka niwaulize Tana River, sisi ni wanajeshi wa William Ruto. Sisi ni wanajeshi wa William Ruto. Tumemwambia atembee, alale, nywe, akisikia hapa ni tu tu. Your Excellency, mimi nitasema jambo moja peke yake. Kwa niaba ya Speaker Kingi na Mvurya Salim ndugu yangu yuko hapa. I want to tell you, hawa watu wa Tana River, hawa watu ni wajuaji, ni kweli si kweli? Hawa watu wana macho makali, ni kweli si kweli? Hawa watu kwa masikio makali, si kweli ni kweli? Wanasikia, wanaona na wanakubali maendeleo yako, barabara, hospitali, soko, mashamba, ardhi. Anafaa poe tutam afai? Tutam si tutam? Na mimi nataka niwaambie la mwisho, kwa sababu ya wakati, la mwisho, la mwisho, sisi watu wote ni watu wa umoja, ama sivyo? Si ni kitu kimoja? Si kitu kimoja? Na leo rais leo hii asubuhi kabla aje hapa, ndio maana tumechelewa, alikuwa anazungumza mambo mengi ya mashamba, ya mafuta na kadhalika. Yeye atosha atoshi? Nipigeni tutam, tutam, tutam. Mungu awabariki, asanteni sana.
Anafungua bamba rasmi, tupigie makofi, ishara kwamba mradi wa Mapenzi Affordable Housing sasa unaweza kuendelea. Kazi inaanza, tupige makofi, tupige makofi, tumshangilie Mheshimiwa Rais. Mradi huu utakuwa na takriban vyumba 427, 427 units at a cost of 956 million.
Na hii ndio kujenga. Na naamini ya kwamba tuko na kila mtu hapa, plumbers wako hapo, carpenters, nini, masons, kila mtu, steel fixers, kila mtu hapo ndani.